Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa niaba ya viongozi wote na wananchi wa wilaya yetu ya Mkinga nichukue nafasi hii kutoa shukrani nyingi kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuleta chachu ya maendeleo ndani ya wilaya yetu. Katika kipindi kifupi tu, ndugu mgeni rasmi, cha miezi 3 tayari wilaya yetu tumepokea jumla ya shilingi bilioni 3.2 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za ujenzi wa maendeleo ndani ya wilaya yetu. Miongoni mwa mambo ambayo yamefanyika na yanaendelea kufanyika sasa hivi, ndugu mgeni rasmi, tumepata shilingi bilioni 584 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari ndani ya wilaya yetu hii ya Mkinga. Lakini tumepata shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya amali ndani ya wilaya yetu ya Mkinga. Lakini tumeendelea kupata fedha nyingi, lakini kubwa kuliko yote katika sekta unayoisimamia wewe ya umeme, tunaomba kuishukuru serikali sana kwa sababu mpaka sasa vijiji vyetu vyote 85 vimekwisha pata umeme. Kazi inayoendelea sasa hivi ya kupeleka umeme kwenye vitongoji, na kati ya vitongoji 335 tayari vitongoji 234 vina umeme. Hivyo mchakato unaendelea katika vitongoji 101 ambavyo vimesalia mpaka sasa. Kwa hali hiyo, sisi Wanamkinga tunayo heshima kubwa ya kuhakikisha tunaendelea kumuunga mkono Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na ninyi viongozi wetu ambao mnamsaidia kazi kwa karibu. Tunasema tutaendelea kushirikiana na kusimamia kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ifikapo mwakani 2025 tunaitekeleza kwa kiwango kikubwa. Mkinga oye! Tunakushukuru sana kwa kukubali kuja kufanya kazi hii. Tunawashukuru sana watu wenzetu wa ABOT kwa kazi kubwa walioifanya hii. Tunaamini kwamba majengo waliyoweka katika maeneo hili, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunailinda, na mimi naomba nikuhakikishie tutafanya kazi hiyo kwa nguvu zote. Sisi